Jana katika kipindi cha The Switch ambacho kinafanywa na redio ya Wasafi FM, sio bwana, ambacho kinaendeshwa na mkali wa interviews mtangazaji Riri Omi, mwanadada Amgirl pamoja na Lei Mshana waliweza kupokea ugeni ama anaweza kusema walitembelewa na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Paula Kajala, au sio bwana, ambaye IG jina lake analotambulika ni kama anajulikana kama Rare Paula Kajala, au sio bwana. Huyu ni mwanadada maarufu sana kidogo, lakini ni mwanadada mwenye umri mdogo, mdogo naweza kusema kati ya wale mastaa, sio ni star mwenye umri mdogo. Huyu mwanadada Paula Kajala ni mtoto wa Masanja Kajala, mwigizaji ambaye aliweza kuzaa, ambaye aliweza kupata mtoto huyo pamoja na aliyekuwa producer mkongwe, ambaye nisema ni producer mpaka sasa, ni producer mkongwe anajulikana kwa jina la P Funk Majani, au sio bwana. Sasa jana Paula alikuwa katika kipindi cha The Switch ambapo aliweza kuzungumzia mambo mengi sana yanayomhusu yeye na lifestyle yake, au sio bwana. Kikubwa ambacho Paula aliweza kuzungumzia ni pamoja na mahusiano yake yeye na Rayvanny, lakini issue iliyotokea yeye kati ya na ambaye kwa sasa ni kama babake ambaye anaishi na mama yake Harmonize, au sio bwana. Kwa mambo alikuwa ni mengi sana, lakini kitu kingine ambacho aliojiwa Paula Kajala aliweza kufunguka ni zawadi gani kubwa ambayo ashakupewa na Rayvanny kipindi wapo kwenye mahusiano, ambapo Paula aliweza kufunguka kwamba zawadi pekee ambayo alikumbuka ni kubwa ambayo ashakupewa na msanii Rayvanny kipindi wapo pamoja katika mahusiano ni milioni 500. Alipewa milioni 500 katika birthday yake. Nadhani ilikuwa ni birthday ya Paula Kajala, wote tunakumbuka, au sio bwana? Walishirikiana pamoja na Rayvanny. Kwa kumbe siku ile Rayvanny aliweza kumuingizia katika akaunti yake Paula Kajala milioni 500. Lakini issue nyingine ambayo Paula amefunguka kuhusiana na Rayvanny ambayo ashakusaidiwa na Rayvanny ni pamoja na kupelekwa nje kimasomo, au sio bwana? Wengi tuliona kama Paula Kajala alisafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya masomo yake ya udaktari, kwa kumbe ile ada, au sio bwana, na gharama zote hazikuhusika na wazazi wake. Hapa anamzungumzia Frida Kajala pamoja na P Funk Majani ambaye ni baba yake, au sio bwana. Kumbe mchongo mzima ulikuwa umesimamiwa na msanii kutoka record label ya Wasafi enzi hizo kabla hajajiondoa sasa hivi, ambaye ni CEO wa Next Level Music, ambaye namzungumzia hapa ni Rayvanny, au sio bwana. Kwa hiyo zilikuwa ni nyingi sana, lakini pia aliweza kuulizwa nini sababu iliyopelekea yeye na Rayvanny kubwagana. Paula ilichofunguka ni kwamba issue iliyopelekea yeye na Rayvanny kubwagana ni issue ambayo Rayvanny alizingua, au sio bwana. Rayvanny aliweza kurudiana na mama watoto wake Jaydan. Kumbukwe Fahyvanny miezi kadhaa iliyopita ifanya birthday. Kumbe Rayvanny alihudhuria katika birthday ya mzazi mwenzie ambapo aliweza kujumuika pamoja na kumletea zawadi mbalimbali. Kwa issue iliyoendelea baada ya kujumuika katika ile birthday kwamba Rayvanny na mzazi mwenzie Fahyvanny ambao ni wazazi wa mtoto wao Jaydan waliweza kurudiana, au sio bwana. Kwa mapaparazi waliweza kuwanyaka Rayvanny na Fahyvanny wakiwa katika pose za mapenzi ambao waliweza kumpelekea ujumbe Paula, na hiyo ndio issue iliyofanya wawili hao kutengana. Nyingine ambayo Paula aliulizwa jana ni kuhusiana na mahusiano yake yeye na ambaye ni kama mzazi wake ambaye ni mpenzi wa mama yake Harmonize, baada ya misukosuko yote iliyotokea huko kipindi cha nyuma, au sio bwana. Lakini Paula Kajala aliweza kujibu kwamba yeye bwana ni binadamu na anapaswa kusamehe, kukasamehe kwa yote ambayo yalitokea, au sio bwana, kwamba sasa hawezi kufuatilia mambo ya mahusiano ya watu, au sio bwana, wao ni wapenzi na yule kaja atabaki kuwa na mama yake, au sio bwana, kwa maisha yaendelee. Yeye hana kinyongo na Harmonize wala hamwazi kwa chochote kibaya. Kikubwa naombea maisha ya amani na baraka tele, waendelee kuishi wakidumisha upendo wao, au sio bwana. Hao ndio maoni ya Paula Kajala juu ya mahusiano ya mama yake na Harmonize. Nini maoni yako mpenzi wa mfuatiliaji wa Unique Stories, au sio bwana? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, au sio bwana? Nini maoni yako juu ya hiki ambacho ameweza kuzungumza Winifrida Kajala, au sio bwana, mtoto wa Kajala, Paula Kajala, sorry, Paula Kajala. Dondosha comment yako hapo chini, nitakuja kuisoma. Tunaona katika video zingine.